Anayekufa mwenyewe anaikariri ile shahada, mwenyewe anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, basi hakuna haja walio pambizoni mwake kuanza tena kumtamkisha. Na pia tukaeleza anayekufa anapotamka shahada mara moja, hakuna haja tena kumwambia arudie tena, isipokuwa labda atakapotamka kisha akazungumza maneno mengine au akazimia kisha akazinduka, basi hapo anaweza akaambiwa atamke tena. Na pia tukasema lau kama atatingisha nyusi zake au akaashiria kwa kidole chake cha shahada, kwa sababu wakati mwingine anakuwa ni mgonjwa hawezi hata kuzungumza, ukamwambia kula, sema la ilaha illa Allah. Sasa akaashiria kwa hizi nyusi au kwa kidole chake cha shahada, basi hakuna haja tena kumlazimisha aweze kutamka. Hii ikiwa yule mgonjwa hawezi kutamka. Ama kama anaweza kutamka, ni vyema kuweza kumkariria neno hilo la la ilaha illa Allah. Na pia tukataja jambo lingine, walio pembezoni mwake wanatakiwa muombee dua na wasitaje mambo mabaya isipokuwa ya kheri yake. Na pia huyo anayemtamkisha anayekufa shahada, yani kalima ya la ilaha illa Allah, yatakiwa angalie hali ya huyo mgonjwa anayekufa. Ikiwa mgonjwa yule alikuwa ni mtu mwenye imani kabisa, au labda huyo anayekufa ni kafiri, basi huyo itatumika sighatul amri kama njia ya kuamrisha kusema qul, sema, sema la ilaha illa Allah. Lakini mtu ambaye labda hana imani, ni Muislamu tu jina hivi, huyo walio pembezoni mwake wanakariri kwa pamoja la ilaha illa Allah, la wasimwambie qul, kwa sababu wakati mwingine anaweza kuingiwa na hasira akasema staki, akaona kana kwamba anaamrishwa, au labda anataabika, anahisi maumivu, na huku watu wamemkariria sema sema sema, hatimaye anaweza kusita na kukataa. Kwa hivyo lazima aangalie hali ya yule anayekufa yuko katika hali gani, ndiposa ajue ni njia gani atamtamkisha hiyo shahada. Kisha tukaja tukataja alamatul maut, alama za mtu aliyekufa. Sasa kisha kufa, tutajuaje huyo amekufa? Tukazitaja hizo alama 10. Sasa leo tunakuja ma yushra'u lilhadirina ba'da mautihi, yanayotakiwa kwa waliohudhuria baada ya kufa, hao ambao wamehudhuria baada ya yule kufa wanatakiwa wafanyeje? Wewe ulio hapo karibu umepata shakufa, sasa mambo yanayotakiwa ni haya: yaqumu ahaduhum, atasimama mmoja wao, biighmadhi ainaihi, kumfunga macho yake, kwa sababu mara nyingi wanaokufa huwa macho yao yamepanda juu, yamefunguka. Kwa hivyo yatakiwa kuyafunga yale macho yake. Ukifanya tu hivi huwa yanafungika. La pili, rabtul lihyain biasaba, atafunga kitambaa kitakachozunguka kuanzia utosi mpaka chini ya kidevu. Kitambaa hichi kinasaidia hata la yabqa alfam maftuha, ili mdomo usibakie uko wazi. Kwa hiyo huchukuliwa kitambaa kikazungushwa huku kikakazwa, ili mdomo wa yule aliyekufa usibaki wazi, kwa sababu hii misuli ya midomo huwa imelegea, huwa imelegea. Sasa huchukuliwa kitambaa aswaba, kitambaa hivi kama ni kilemba ni nini, kikafungwa kuanzia utosini kikazungushwa mpaka chini ya kidevu kikakazwa, hata la yabqa alfam maftuha, ili mdomo usibaki umefunguka. La tatu, tahriku mafasilihi, Wa talyinihi, ni kulainisha viungo vyake. Tahriki ni kutingisha, mafasilihi viungo vyake, watalyinuha na kuvilainisha, yaani uanza kufanya hivi, chukua mkono ulainishe lainishe, unaunyosha vizuri, hata la tatasallab, ili isikauke, sababu mtu anapokufa anabaki hivyo hivyo, na akikaa muda huwa anakauka. Sasa wewe watu wataanza kunyosha nyosha mikono yake miguu yake na kuiweka sawa. Rabian, la nne, jamu rijlaihi wa rabtuha biribati, unakusanya miguu yake miwili kisha unaifunga kwa kitambaa au kamba hivi. Hii ni kama njia ya kumstiri, kwa sababu miguu isitanuke, uchi wake labda ukaonekana. Kwa hivyo miguu yake upelekwa pamoja ikafungwa na kitambaa. Kipindi kile bado yuko pale kitandani. Linalofuatia, tajriduhu min thiyabihi, ni kumvua nguo zake ili abaki katika labda shiti hivi, utamtoa kwa sababu ukimwacha pale anaweza akakakamaa, wakati wa kuvua itakuwa shida. Kwa hiyo wakati ule ni vizuri kuwahi haraka kuweza kuvua zile nguo zake. Lengine, wad'u thiqal ala batnihi, ni kuweka kitu kizito juu ya tumbo lake, kitu ambacho kinaweza kikaminya kubinya na kuegemea juu ya tumbo lake. Kwa nini? Hata la yantafikha, ili tumbo lile lisifure, sababu ukiacha tumbo litafura. Lakini hili lafanywa idha kana almayit sawfa yabqa akthara min thalathati ayami, ikiwa maiti ile itaachwa zaidi ya siku 3, labda atazikwa kesho kutwa. Kwa hivyo njia walizokuwa wakitumia watu wa zamani, siku hizi kuna mochari eh? Au labda mtu atazikwa haraka, kwa hivyo huwa hakuna haja. Lakini kama atawekwa sasa, zamani ilikuwa wanachukua kama kigunia hivi, kinawekwa ndani yake labda mchanga, inafungwa, alafu sio gunia kubwa size, inakuja na ikiwa juu ya tumbo inafungwa, inakuwa inazuia lile tumbo kutofura. Hii ikiwa labda maiti ile itazikwa kesho kutwa, itakaa leo na kesho na kesho kutwa. Lakini kama leo tumbo haliwezi kufura kesho, labda baada ya siku 3 ndio wanaanza kuvimba. Kwa hivyo hili linafanywa ikiwa maiti itabakia kwa muda mrefu. Na pia kwa nyakati hizi maiti siku hizi inawekwa mochari ikahifadhiwa vizuri. Kwa hivyo zamani walikuwa wakifanya hivyo kwa sababu kulikuwa hakuna njia za kisasa kama leo. Lingine linalofuatia, adduau lilmayit, ni kumwombea dua hiyo maiti, hasa nyinyi mliopo pambizoni mwake, ambapo dua yenyewe ni hii: Allahumma ighfir lahu, ikiwa ni mwanamume. Kama ni mwanamke, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe yeye, warhamhu, na umrehemu, wa askinhu fil janna, nampatie makazi peponi, ya rabbal alamina, ewe Mola wa viumbe wote. Wafsah lahu, na umkunjulie, fi qabrihi, katika kaburi lake, yani kaburi lake lifanye liwe pana. Wanawir lahu fihi, na lijaze nuru ndani yake. Kwa hivyo ndio dua nzuri ya kuomba kipindi kile. Wewe unakariri pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi.
Wayustahabu, na pia inapendekezwa, yani ni vizuri, li ahli lmayit, kwa hao wanafamilia wa aliyekufa, aridha biqadai llahi wa qadarihi, kuridhia mipango ya Mungu na kadari yake. Ndiyo Mungu kapanga hivi na ndiyo kadari ya Mungu. Kwa hivyo wakubaliane na hali ya kifo cha huyo aliondoka. Lingine al-istirja'u. Istirja'u imefasiriwa hapo, wa huwa an yaqula, lako ni kusema, kwa sababu istirja ni kurejesha. Al-istirja ni kurejesha. Wa huwa, kurejesha ni hivi, wa huwa an yaqula, lako ni aseme, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, hakika sisi, inna lillahi, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilayhi rajiuna, na hakika sisi kwake yeye tutarejea. Yani sisi tulitoka kwa Allah na kwake yeye tutarejea. Wasiokuwa Waislamu husema Mungu katoa, Mungu katoa. Hivyo sisi Waislamu tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi tulitoka kwa Mungu na kwake yeye tutarudi.
Ustadh, na kwa mfano wewe kufa si Muislamu na umeletoa habari, ni mtu ulikuwa unamjua hivyo hivyo tu pia.
Naam. Unasema hivi hilo anaambiwa kwa kila ambaye si Muislamu, Muislamu anaambiwa, lakini dua hiyo ni kwa Muislamu peke yake. Swali zuri hilo. Hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni taarifa yoyote ya kifo uliloletewa, iwe ni si Muislamu ni Muislamu, unasema inna lillahi. Sote hao makafiri na sote tulitoka kwa Mungu na kwake yeye tutarudi. Lingine linalotakiwa adamu dhikrihi illa bikhairi, kutomtaja isipokuwa kwa kheri. Usiletewe taarifa, tushukuru alikuwa hivi alikuwa hivi, amtaje kwa kheri, kwa mambo mazuri, yale mabaya yaache. Lingine linalotakiwa baada ya huyu kufa, qada'u dainihi, kumlipia deni lake. Qada'u dainihi, kulipa deni lake, kabla qismati tarkatihi, kabla ya kugawanya aliyoyaacha. Tarika ni ile mali aliyoiacha aliyekufa. Watu wasigawanye mali yake kabla hakujatolewa humo ndani madeni ya watu. Kwa hivyo watu hawakimbilii kurithi mali ya fulani mpaka yale madeni alikuwa daiwa, tutoe tulipe tulipe, kinachobakia ndio watu warithi. Lingine al-isra'u bitajhizihi, kufanya haraka kumwandaa, asicheleweshwe, afanye haraka kuandaliwa. Wa taghsilihi, la kumwosha. Wa salati alayhi, la kumswalia. Wa dafnihi, na kumzika. Lingine linalotakiwa dafnuhu fil baladi alladhi mata fihi, azikwe katika mji ambao amefia ndani. Maiti isafirishwe ikatolewa mji huu ikapelekwa mji mwingine, sio huyu akazikwe kule alikozaliwa. Uzuri kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamasisha mtu azikwe yule aliyekufa mbali na alipozaliwa ni bora zaidi kuliko aliyekufa karibia na pale alipozaliwa. Kwa hivyo wa adamu naqlihi, asigurishwe, asipelekwe sehemu nyingine illa bidharura, isipokuwa kwa dharura. Panaweza kuwa labda pana dharura, hakuna sehemu nyingine ya kuzikwa, au sehemu hii panazikwa watu fulani fulani, kwa hivyo lazima apelekwe. Kama dharura kama hizo zinakubalika, lakini kama pana nafasi nzuri, hakuna haja yeye kupelekwa sijui nchi fulani, sijui asafirishwe sehemu fulani, hii ikiwa hakuna dharura yoyote. Lingine, i'lamu Wanafamilia wake bimautihi, kifo chake, wasifichwe, yatakiwa wafahamishwe. Liyahdhuru dafnihi, ili wahudhurie kumzika, wasalatu alaihi, na kuweza kumswalia. La ba'sa bilintidhari, hakuna ubaya kumsubirisha maiti, hata yajtamia aqaribuhu, mpaka wakusanyike wanafamilia, lisalati alaihi, ili wamswalie, wa dafnihi. Wakasema kuna mtoto wake yuko Uarabuni, mwingine yuko Amerika, kwa hivyo tuwasubiri waje wahudhurie. Pia hakuna ubaya, wanaweza wakasubiriwa, labda ikaahirishwa akazikwa kesho au hata kesho kutwa, au labda jamanini, tukisema tumzikeni haraka atapata wa kumswalia wachache, kwa hiyo wacha tusubiri subiri angalau watu wawe wengi. Kwa hiyo inaruhusiwa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachwa siku tatu, hakuzikwa ile ile siku aliyofia, na kulikuwa na sababu zilizopelekea yeye kucheleweshwa, akazikwa siku ya tatu ile. Akaa siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka ile siku ya tatu ndo akazikwa. Kwa hiyo Mtume kulikuwa na sababu nyingi, wanahistoria wameeleza, kulikuwa na dharura yeye kucheleweshwa. Kwa hivyo kuonesha kwamba kama pana dharura, mtoto labda jamani, msimzike mpaka nije kuona babangu, basi naye aharakishe aweze kuwahi. Allahumma labda muhusika aliyekufa aliandika wasia mwenyewe, jamanini, nitakapokufa sitaki kucheleweshwa, sitaki sijui asubiriwe fulani fulani fulani, nataka niharakishwe, basi wasia ule utafuatwa. Kama hakuandika, basi anaweza akasubirishwa ikiwa kuna watu wamesema jamanini, tusubirini, hasa ikiwa labda ni kiongozi. Yustahabu lengine, yustahabu liman yukhbaru biwafatihi, inapendekezwa kwa yule atakayeambiwa fulani amekufa, an yutlaba minhu duau lilmayiti bilmaghfira, atakiwa awatakie, atake kumwombea dua maiti kwa maghfira. Yule ambaye atakafikishiwa habari basi akapata hizo habari, asiishie tu inna lillahi, pia amwombee dua kwa kama vile tulivyoeleza. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa lilhadhirina, kwa waliohudhuria wakati wa kifo cha yule. Haya, tumalizie hili la haya mambo manne, ma yuhramu ala aqaribi lmayit, yanayoharamishwa kwa wanafamilia wa maiti. Mambo manne yanaharamishwa wasiyafanye. Jambo la kwanza, alniyahatu. Alniyahatu, alniyaha ni kulia kwa kuzungumza, kuomboleza kimaneno. Oh, mwanangu, oh, sijui itakuwaje, baba yangu wewe ndio ulikuwa ukililisha, sijui afadhali Mungu angechukua na inaitwa niyaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, annahiya, mwanamke mwenye kulia kwa kuomboleza, kwa kuzungumza, mara nyingi huwa ni wanawake, ndio maana hadithi imekuja kwa wanawake. Idha lam tatub qabla mautiha, ikiwa hatotubia kabla ya kufa kwake, yeye ikawa Bismillahirrahmanirrahim, rabbi shrah li sadri wa yassir. Labda huyu anayekufa ni kafiri, basi huyo.
Familia ya maiti kuyafanya. La kwanza, aniyahatu, ni kule kulia kwa kuomboleza, kwa kuzungumza, oh, fulani umeniacha, ni nani atakayenilisha, ni nani atakayenivisha, mambo kama hayo. Ndio maana imekuja katika hadithi anahia, mwanamke mwenye kulia kwa kuomboleza, kwa kuzungumza zungumza, idha lam tatub qabla mautiha, ikiwa hatotubia kabla hajafa, alifanya hivyo kisha hakutubia, tuqamu yauma alqiyama wa alaiha sirbalu min qatrani, ataletwa siku ya Kiyama akiwa amevalishwa kanzu ya lami, amevalishwa kanzu ya lami tayari kuingia motoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi niko mbali, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mbali na kila mwanamke mwenye kulia kwa kuomboleza. Ndio maana pia itakiwa yule alikufa kabla hajafa alitakiwa aandike katika wasia wake, jamanini, nitakapokufa sitaki mimi kuombolezwa baada ya kufa kwangu, mimi niko mbali ya Allah, niko mbali kwa kila litakalofanywa nyuma yangu, sikutoa nifanyiwe hivi, kwa sababu imekuja katika hadithi sahihi, almayit yuadhabu fi qabrihi limanihi alayhi, maiti huadhibiwa kaburini kwa sababu ya kuombolezewa. Vile anavyoliliwa anaadhibiwa pale kwa sababu ya yale. Sasa yule ambaye alitoa wasia atakuwa au labda atakuwa anaadhibiwa kwa kuwa labda alitoa wasia, jamanini, nikifa niombolezeni. Na ajabu kule Tanzania siku hizi kuna wanawake special wanaajiriwa, hata wahusiki kabisa na familia, wanaajiriwa kuja kulia msibani. Kumbe hili jambo hata zama za Mtume zilikuwepo, kwa sababu alikuja mwanamke mmoja akasema, ya Rasulullah, inna nisaa fil jahiliya as'adnana afanas'adahunna, qala la is'ada fil islam. Akaja, ya Rasulullah, zamani sisi kabla ya ujio wako kulikuweko na wanawake wanakuja kutusaidia kulia mazishini, wanalia utadhani ndio wahusika wa yani kuchangia kuonesha mtu huyu alikuwa ni mtu wa watu kweli. Je, na sisi sasa tumekuwa Waislamu tunaruhusiwa kufanya hiyo kazi, kuwasaidia watu kulia? Mtume akasema la isada fil Islam, hakuna kusaidiana katika Uislamu mambo ya kwenda kusaidiana kulia msibani. Sasa Tanzania kuna wanaajiriwa, nilikuwa naona wengine wanaojiwa, kuna gharama fulani mnazitoa, wao wanakuja watalia wagaregare, wataje, wataka jina la huyo marehemu tu basi, alikuwa hivi, alikuwa mtoto mzuri, alikuwa hivi, wataja utadhani hata hawamjui hata chembe, hawajawahi kuona, na wanalia wanatoa machozi. Lakini sasa kama mambo kama hayo, ili kuamsha hisia za watu wengine pia walie. Sasa hilo ni haramu, haifai hivyo.
Ustadh, kama kulia hivi hivi tayari bila kutamka.
Naam, inaruhusiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofelewa na mtoto wake, ima ni Qasim au Ibrahim, alionekana katika mazishi analia. Mmoja kati ya masahaba akamwambia, ya Rasulullah, hata wewe kumbe unalia? Asema, kwani hujajua? Akashika ulimi, kinachoadhibiwa ni kwa ulimi, mimi nalia kwa hakika moyo huzulika na macho hutoa machozi. Sasa akasema kinachoadhibiwa, kilichokatazwa ni ulimi, kulia kwa kutamka. Ama kama ni kulia kwa kutoa machozi, kutoa sauti, lakini huzungumzi neno, basi hiyo inaruhusiwa. Hata Mtume alifanya hivyo, akasema hakika moyo huzulika na macho hutokwa na machozi, kinachokatazwa ni akashika ulimi, ulimi usizungumze, kuonesha kutoridhika na kadhaa ya Mungu.
Ustadh, naye waweza kutozungumza lakini wanalia kwa kelele.
Naam. Naam.
Ni sawa?
Kulia kwa kelele haina shida, lakini hao wanawake wasilie mbele ya hadhara ya wanaume, hizo sauti zao ni makosa. Kama kulia ni sawa, kwa sababu moyo huhuzunika na macho. Sasa ile kutoa sauti haina shida, Aniyaha ni ile kutaja, alikuwa sijui itafanyaje sasa. Vitu hivi vinaonesha kusikitika zaidi.
Ustazi, leo mfano venye uliongea yatagua kwa ulimi, lakini analia kupitia moyoni na anasema maneno kupitia moyoni.
Naam,
Je, na hiyo pia?
ni makosa vyovyote vile, hata kama anasema moyoni, yaani maneno yoyote kwa sababu kule kusema maneno ni kama kutoridhia. Mtu sema ni nani atakayenilisha? Kwani si Allah ndiye aliyekuwa kuli? Nani atakaye sijui alikuwa ndio kila kitu. Utaona wengi hata sijui mtu juzi kuna basi lilianguka Modern Coach sijui kwa yule mama mke wa yule dereva analia, ndio alikuwa akifanya hivi, alikuwa mambo mengi kana kwamba ndio mwisho wa uhai, mwisho wa riziki, ndio mwisho wa. Sasa jambo hili kwa Mungu halitakiwi. Mungu hapendi, kwa sababu yeye ndiye aliyepitisha hilo na ndiye msimamizi wa kila kitu. Sasa mwanadamu aoneshe tu huzuni basi kwa kulia, kutoa machozi, lakini mambo sasa ya kutajataja sijui itakuwaje sasa ndio kishakufa. Mwingine juzi juzi kuna Mchina mmoja kule Tanzania, Mchina mmoja wa kampuni moja alipigwa risasi na Mchina mwenzake. Sasa huyu yasemekana alikuwa akiajiri watu, ameajiri wengi wa Tanzania wameajiriwa katika ile kampuni yake, na ilikuwa kama una shida wataka pesa ukienda anakupa. Basi bwana mmoja aliposikia alipozungumza alizungumza maneno ambayo kana kwamba ndio mwisho wa kuishi vile anavyotaja. Mimi sidhani tena kama sijui nitaishi tena, sidhani tena kama sijui azungumza mambo ambayo kweli unaona kabisa ni ya kufuru. Sasa mambo kama haya ndio hayatakiwi wakati wa msiba. La pili, dharbul hududi, kujipiga mashavu. Wengine hujitandika, piga. Washaq thiyabi, na kujichania nguo. Utapata mtu anaanguka chini, anagaragara, anajichafua, vitu kama hivi imekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi asema, laysa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba, si katika sisi yeyote atakayejipiga wakati wa msiba au akajichania nguo, sio katika sisi, imekatazwa hiyo. La tatu, halqu sha'r, kunyoa nywele. Kuna watu wengine wana tamaduni zao, wakati wa misiba wanafamilia wote wanaitwa, wananyoa upara wote. Nakumbuka kitambo niliwahi kuwa na mfanyakazi mmoja wa kike, sijui alikuwa toka wapi, sijui alikuwa amefelewa na mjomba wake, akaomba ruhusa tukampa. Baada ya muda alipokuja msichana yule amenyoa upara, kamuuliza, mbona umenyoa upara? Sema, sisi tuliitwa wanafamilia wote, tukawekwa pale tukaambiwa tunyoe upara wote. Sijui ndio itikadi gani, nadhani lipo hilo. Sasa katika imekatazwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo la kunyoa nywele wakati wa msiba. Kama kunyoa nywele kama kawaida haina shida, lakini kama unanyoa kwa muktadha wa msiba basi itakuwa ni makosa. Sijui wanyoa nywele au wanavaa nguo fulani, kuna nguo fulani za msiba, vyote hivyo havimo katika dini. Sijui msibani watu waenda na nguo nyeusi, sijui nini,
Au kuna wengine kama wanawake hupenda kununua kama sare leso hivyo, akanunua leso za kufanana.
haina shida, lakini kama ndio nguo fulani za kifo, kuna nguo za huzuni. Lakini kama ni nguo kama vile za harusi, kuvaa hivi nguo watu wanaweza kuvaa, lakini kama kuna nguo fulani unavalishwa, hii ndio nguo special za kama vile nguo za maiti huwa nyeusi.
Zile ustadhi saa nyingine kama ni leso naona zingine wa kutambulisha waliofiliwa, wale waliofiliwa wajulikane, labda ndugu zake na baadhi, ili kuwapa pole, labda penginepo
Naam. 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 Ndio nasema kwa ni nguo za rangi fulani
ni kama leso hivyo jifunga, hazina manini.
ambazo hazina alama za kuonesha hawa, basi haina shida.
Lakini tunasema kama kuna nguo fulani hizi nyeusi huwa ndio za watu valishwa nguo nyeusi ndio za msibani.
Na pengine ustadh, mara nyingine ununua leso, pengine imeandikwa ile leso, akaenda pale dukani atafuta ya maneno ya msiba, pengine poleni familia.
Atafuta leso. Haina shida hiyo, haina shida.
Oh.
Nasema kama kuna itikadi fulani watu wanatakiwa wakati wa msiba wavae nguo fulani ya msiba. Nguo hizi zinakuwa ziko special, zimewekwa mpaka siku ya msiba zinatolewa, kama vile kaniki zile za waganga hizo, vitu kama hivyo special, huwezi kwenda na nguo nyingine isipokuwa ile ile. Lingine lisilotakiwa la tatu, la nne, alazau akthara min thalathati ayami, kuomboleza zaidi ya siku tatu, illa lizaujati almayit, isipokuwa kwa mke wa aliyefelewa, huyo huomboleza kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Ama nyinyi mna haki ya kuhuzunika siku ya kwanza, siku ya pili, baada siku ya tatu watu washike shughuli, hakuna watu tena bado wako pale msibani wanaomboleza. Zaidi ya siku tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hadithi ya kukataza, la yahilu, si halali tena. Mtume anasema si halali maiti kuombolezewa zaidi ya siku tatu, ila isipokuwa kwa yule mke aliyefelewa na mume wake, yeye amebakia pale, ameambiwa asiolewe, atabaki katika nyumba ya mumewe akiomboleza kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Basi zaidi ya hapo kwa watu wa kawaida itakuwa ni makosa, isipokuwa labda watu ambao hawakuhudhuria msibani, labda walikuwa safari ndefu, sasa ndio wamekuja wakapata taarifa fulani alikufa, baada waweza kuja pale kuleta taarifa, kuja kuleta pole nini na kukaa pale kwa muda. Lakini watu wamekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, bado wakaa tu pale wafilisi na kula mali ya marehemu na kwenda, ni makosa. Baada ya siku tatu watu washamaliza msiba. Kwa hivyo mafundisho ya dini ni hivi, zaidi ya siku tatu wasifanye. Haya ndio mambo yanayokatazwa kwa wale wanafamilia kuyafanya. Kwa hivyo inshallah tafika, Allahumma rzuqni husna al-khatima, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku, nijalie mwisho mwema. Tuweza kuwafanya ibada akafa akapata mwisho mbaya, mwingine naye muovu akapata mwisho mwema. Kwa hiyo ni kumwomba Allah tu, ya Allah nijalie, niepushie kifo kibaya, maita tasu, Mwenyezi Mungu niepushie kifo kibaya, kifo cha maradhi ya kuteseka muda mrefu, kifo cha ajali, kifo cha maumivu kabla ya kufa, inaitwa maita tasu, kifo kibaya. Allahumma jannibni maita tasu, Mwenyezi Mungu niepushe na kifo kibaya, warzuqni husna alkhatima, na uniruzuku mwisho mwema.
Ustaz, na huku kukusanyika kwa wanawake, kama mtu amefariki, pengine maiti anazikwa kesho, wakusanyika usiku, wakaanza kuleta zile nyiradi zao, wengine wakaanza tena kupandisha, hii inakuwaje?
Naam. Naam. Waleta jirani.
Kuna nyiradi zao za pale mtu ashafariki,
Naam. Kwanza kusoma
wengine asome.
Naita dhikri.
Sasa Yesu hasipo, tutakuja soma baada ya kuzika mambo yasiyotakiwa, mambo ya 40, historia yake nini inakuja huko mbele. Yote hayo hayamo, sijui kusoma visomo mahima.
Yaani hii ni bado hawajazika, yani maiti huko ndani sasa, labda azikwa kesho, mwingine atakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukakuta wanawake sasa kule kuja sehemu iliyofiwa wanakaa, ikifika mida ya usiku sasa ndio wanaanza sasa.
Naam. Yote hayamo katika dini, ni mambo kidhahiri wanaona ndio vizuri, sio dua, sisi tuleta adhkari, tutafanya nini, lakini yote haya yatakiwa yafanywe kwa njia ambayo Mtume alifanya. Maadamu Mtume hakufanya hivyo, wao sio hawatakiwi kuleta mambo mapya katika dini, ni makosa. Ndio maana tunasema mtu anapokuwa katika jamii inayofanya hivi, kwa sababu si kuna jamii fulani yafanya hivi, akijua mimi jamii yangu huwa wanafanya hivi, ni vizuri kuandika wasia wake mapema. Jamanini, mimi nikifa sitaki hivi na hivi na hivi, nizikwe kisuna kabisa, aepushe haya mambo, nimemweka fulani ndiye msimamizi wa kadhaa na kadhaa. Mshona. Wakati mwingine huwa kuna mizozo.
Na wengine ukaidi amri, maanake saa ile mtu achakufa, kuna wengine wao washindani.
Sasa ndio maana mimi nakumbuka kuna jeneza moja ilikuwa Wajua katika haya majeneza kuna majeneza mengine yako wazi na kuna yale majeneza mengine huwekwa kitambaa juu. Sasa mzee mmoja uzuri alikuwa ameugua kisha akatoa wasia, mimi nikizikwa nataka nibebe katika ile jeneza la wazi, kama vile Saudia wanabeba, na kisuna kabisa ni hivi, sio haya ambayo yana vitambara juu, linakuwa kubwa lina vitambara, limefunikwa vitambara vya green, sijui vya la ilaha illallah. Sasa ikawa pameletwa ile jeneza kubwa kama hili letu, maiti ikawa imewekwa mle ndani, mara pakawa na mzozo, maiti ikaja ikatolewa, kukaletwa jeneza sasa maiti ikawa watu wa fuatilia maiti, hatutaki hii dini mpya, majeneza tokea jadi ni haya, mmekuja vipi jeneza la waziwazi hivi maiti ionekane? Ikawa pana mzozo, maiti yataka kuingizwa huku, wengine waivuta, wengine wakataa ni huku. Lakini uzuri mzozo ule ukaisha baada ya kuja kwamba kumbe marehemu alikuwa ametoa maagizo na kwamba alikuwa amemweka fulani ndiye atakayesimamia maziko yake, akawa amemchagua shekhe mmoja hivi. Kwa hiyo shekhe alipokuja akaonyesha wasia wa marehemu, mashahidi hawa hapa, alisema hivi na hivi, kwa hivyo lazima tutaenda. Ingawa wanafamilia wake wote walitaka azikwe na lile jeneza kubwa, lakini hawa ambao walikuwa ametoa wasia si wahusika wa, ni maustadhi tu watu wa, lakini hata hivyo hawakusikia, maadamu wao ndio wanafamilia, ili maiti iliwekwa ndani ya ile jeneza kubwa ikaenda kuzikwa. Hawakutaka kusikia sijui huyu ndio shekhe ndio anasema wewe husiki katika, angekuwa amechagua mwanafamilia hapo, lakini wewe husiki kabisa, na sisi wanafamilia wote tumekubaliana azikwe hivi. Kwa hiyo ikabidi achukuliwe hivyo hivyo aka.
Na wengine hupigana pale,
Sasa ni vizuri pia kuwashirikisha wanafamilia ambao unajua hao wana usemi na ndio wana, lakini kuchukua mtu ambaye labda ni wakando akija hata hajulikani wamjui.
atapigwa kumbo sana.